Kama nini, hakikisha huu ujumbe ninauhitaji, ninauhitaji hata mimi mwenyewe niusikie, ninauhitaji hata mimi mwenyewe, kwa sababu ni ujumbe ambao Mungu ametaka tuusikie siku ya leo. Haleluya! Ujumbe wetu wa siku ya leo una kichwa kinachosema mitego ya familia. Mitego ya familia. Napozungumza kwa habari ya mitego ya familia, namaanisha ya kwamba kila familia unayoiona, shetani na mawakala wake ameiwekea mitego, na anajua kabisa hii familia mtego wake wanayetakiwa kunasa ni hapa, na wakinasa hapa hawatakiwi kutoka. Kuna familia inaweza kuwekewa mitego ambayo inawanasa wasiendelee mbele kiuchumi. Kuna familia inaweza kuwekewa mitego ambayo inawafanya wasiishi umri mrefu. Kwa hiyo kunakuwa kuna mtego wa ibilisi ambao unawafanya hawa watu umri wao kuwa mfupi. Haleluya! Kwa hiyo familia nyingi shetani ameziwekea mtego. Haijalishi umeokoka, usipogundua mtego wa familia yenu lazima utanasa, lazima unase pale. Mtego unaweza ukawa ni tabia tu. Tabia fulani inakuwa kama mtego kweli. Siku za hapa nyuma kuna sakata moja la mhubiri mmoja wa Mungu. Alikuwa ni mhubiri mkubwa tu wa Mungu. Na yeye yule mhubiri ikatokea mke wake akaomba talaka. Akaomba talaka. Iko kikao hapo nafikiri kisiwepo. Mkewe akawa ameomba talaka. Alipoomba talaka, unajua ilileta mtikisiko karibu dunia yote, kwa sababu alikuwa ni mhubiri mkubwa. Hali kadhalika mkewe naye alikuwa ni mhubiri ambaye alikuwa na kanisa kubwa kwenye nchi moja kwenye bara la Ulaya. Mumewe yuko Afrika, mke ana kanisa kubwa Ulaya. Jaribu kufikiri. Halafu akaomba talaka, na anajua kabisa talaka sivyo. Ehe, kwa nini unaomba talaka? Aka anatoa visingizio tu, visingizio ambavyo havieleweki. Sasa unisikie vizuri. Hapo mwanzo huyu mhubiri alikuwa anapinga kwa habari ya deliverance, kwa habari ya kufunguliwa. Unajua, acha niwaambie wana wa Mungu, sio kuokoka tu. Mnakumbuka ile habari ya Lazaro? Maana kuna dini nyingine zinasema hivi, ukishaokoka yote yamekwisha, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sio kweli. Ili ukamilike, kuna process lazima uzipitie. Siku hadi siku ni siku ya kufunguliwa kwako. Tunakwenda pamoja? Lazaro, Yesu anamfufua.
Wakati anamuita anatoka nje, Lazaro anatoka kaburini. Alipotoka nje, Biblia inasema Lazaro stili alikuwa bado yuko kwenye sanda, tena na leso yake amefunikwa usoni. Maandiko anasema Yesu akawaambia, mfungueni mmwache aende. Kuokoka ni kama vile umekuja umeingizwa jeshini, unataka kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo umeingia jeshini. Kwa mfano hivi ukiingia pale Lugalo, kama ndo umejiunga na jeshi, ndo tayari umeshakuwa mwanajeshi? Nauliza swali, ndo tayari umeshakuwa mwanajeshi? Ile kuingia pale getini bado hujawa mwanajeshi. Kwa hiyo wanaanza process za wewe kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo utavikwa ile kombati yao, sawa. Wanaanza kuondoa zile tabia za uraia kwako. Kwa hiyo unaondolewa zile tabia za kiraia. Baadhi ya watu hapa wamepita jeshi, nafikiri hata mchukua kamera yangu, unaondolewa zile tabia za uraia. Ukiwauliza wanakuambia kuna wakati wanakaa siku 3 bila kulala. Kuna wakati toka asubuhi mpaka jioni mmeanikwa tu juani kama nguo. Mmekaa tu. Jua la mwezi wa 10 ama la mwezi wa pili, mmekaa pale juani, mnatolewa. Wanasema unatolewa uraia kwanza, unatolewa ile hali ya huruma huruma, na kwa Mungu hali kadhalika. Sasa huyu mhubiri, yeye mahubiri yake alikuwa anahubiri, anasema ukishaokoka basi hakuna habari ya kufunguliwa tena, hakuna sijui umefungwa, sijui na nandiza mababu, sijui nini, hiyo biashara haipo tena. Sasa kikamkumba. Kilipomkumba siku moja ikabidi akae chini aanze kutafakari, aha, hivi kwa nini mke wangu kaamua kukengeuka? Na yeye ni mhubiri mkubwa na anajua kabisa talaka sio. Unajua kilichotokea? Baadaye Mungu akamkumbusha, akamwambia look back, angalia nyuma, angalia background yako nyuma. Alipoangalia, baba yake na mama yake waliachana, baba yake mkubwa na mama yake mkubwa waliachana, babu aliyemzaa baba na mama aliyemzaa baba waliachana, baba aliyemzaa mama yake na mama aliyemzaa waliachana. Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo picha. Mwisho wa siku na yeye likamkumba. Kuja nikupe story yangu mwenyewe. Baba na mama waliachana wakiwa wameshazaa na watoto wakaachana. Mke wangu, baba na mama waliachana. Kwa hiyo tukaoana ambao baba na mama walifanya nini? Waliachana. Siku za kwanza haikuwa rahisi. Kwenye uchumba kila kitu wao. Tulipoingia ndani ya ndoa, kila mmoja anamuona mwenzake mchawi wa maisha yake. Yaani mpaka wakati mwingine tukikosana tunaambiana, bwana kama vipi pita hivi na mimi nipite hivi bwana, kwani kuoana shilingi ngapi bwana na kuachana shilingi ngapi? Haikuwa rahisi. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia mtaachana kweli. Ndio nashtuka, yani kama mtu amenishtua, ndio nashtuka. Nikamwambia inakuwaje? Akaniambia look back, angalia nyuma. Ndio nikaanza kuwaza, nikarudi kwa mke wangu nikamwambia, hivi ulinisimulia? Naye akarudia story ile ile. Nikamwambia shosti, tunaachana. Tusipoangalia kinaumana. Tunafanyaje? Bwana akanipeleka kwenye kitabu kile cha Ezekiel. Ezekiel ile sura ya 16, ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 5. Mstari ule wa 4, hebu nisomee mstari wa 3. Mstari wa 3. Mstari wa 3. Mnaweza kumpa maiki? Mstari wa 3. Mstari ule wa 3. Mungu anazungumza kwa habari ya asili. Anza tu mstari wa kwanza moja kwa moja. Ezekiel ile sura ya 16 kuanzia ule mstari wa kwanza. Twende tuone.
Neno la Bwana likanijia kusema, likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Aha. Aha. Ah. Aha.
Mstari wa 4.
Karibisha, kuna wageni wana.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo.
Ndio. Ishi hapo hapo. Anasema asili ya kuzaliwa kwako. Unajua kitu kilichonishangaza kwenye Biblia, kwa nini Mungu aanze kuongelea kwa habari ya asili? Umeshawahi kufikiri kwenye kitabu cha Mathayo Mungu anazungumza, Biblia inaanza kuzungumza asili ya kuzaliwa kwa Yesu. Asili ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini Biblia ianze kutuambia na huu ndio ukoo wa Yesu? Yaani akaanza kutuonyesha Yesu alikotokea. Hivi unajua hata Yesu hakutokea kwenye familia bora. Sio kama unaelewa hicho kitu. Yesu aliishi maisha magumu pengine kuliko wewe. Kumbuka Yesu alikuwa ni mtoto wa kambo. Hivi kwani nisemeje? Mbona watu kama wanashangaa? Yesu alikuwa ni mtoto wa kambo. Baba yake na mama yake. Biblia inasema Yusufu baada ya kumchumbia Mariamu kwenye Mathayo sura ya kwanza, baadaye anakuja kugundua Mariamu ana nini? Ana mimba. Alipogundua ana mimba, akataka kumwacha. Msala huu. Tena ashukuriwe Mungu, Yusufu alikuwa mtu mwema sana. Kwa sababu kwa wana wa Israeli ilikuwa ukipata mimba nje ya ndoa, sio sasa hivi watu anabeba tu analeta kwa babake na mamake. Zamani binti ukipata mimba, baba anakuchukua anakupeleka kwa wazee, anasema binti yangu amefanya uzinzi. Wazee wa mji wanachukua mawe na wewe wanakupa jiwe, wanakuambia sasa wewe ndio wa kwanza kumtupia binti yako jiwe. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumtupia binti yako jiwe, wanampiga kwa mawe mpaka afe. Usipomtoa wewe kumpeleka kwao, wakagundua binti yako ni mjamzito, ilikuwa zinaa kwa wana wa Israeli, ilikuwa ni kama laana. Watamchukua yeye, watampiga kwa mawe, na wewe utatozwa faini. Sasa Yusufu akasema, kuliko nimsemee huyu dada, nampenda sana, bora nimwache kwa siri, kitakachotokea huko mimi simo. Malaika akamtokea akamwambia, mchukue mkeo, hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baadaye wakazaliwa watoto wengine kwenye tumbo la Mariamu. Biblia inasema, inatuonyesha Yesu alikuwa na ndugu zake watano, akiwemo Yakobo, Yose, Yuda ambaye tunasoma waraka wa Yuda, Na Yakobo ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi wake, na mabinti wawili. Biblia inasema na dada zake wawili, maumbu. Ukisoma kwenye Biblia inasema na maumbu zake wawili. Hebu niambie yale maisha Yesu aliyekuwa akiishi na ndugu zake. Biblia inasema kuna wakati walimuona kama mwenda wazimu, amerukwa na akili. Ndio maisha aliyoishi. Angalia jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa wakimnyanyapaa. Wakasema, huyu si fundi seremala, si mwana wa seremala, mwana wa Mariamu. Hawakumuita mwana wa Yusufu. Unajua kwa nini walimuita mwana wa Mariamu? Maana yake hatujui mama yake alimtolea wapi. Lakini angalia sasa, angalia, Yesu ametoka kwenye ukoo wa Suleimani, mfalme Suleimani. Habari ya Suleimani wanataka nikusimulie? Kwani uifahamu? Nauliza, uijui? Suleimani alikuwa na wake 300, wake tu. Leo watu wanaweza kujitia kijogoo, mimi na mademu 6. Alikuwa mwenzako ana wake kwanza, wake ambao amewaweka ndani 300. Masuria, unajua maana ya masuria? Wake wadogo, mabi wadogo 700. Na wote wanaishi kwenye compound, eneo tu. Yaani akichinja chakula chake kuku tu peke yake, kuku 1000. Kondoo sijui kondoo mia ngapi. Yaani huo ni mlo tu kwa siku. Yaani ulikuwa ukifika kwa Suleimani kila siku ni karamu. Okay. Baba yake na Suleimani, najaribu tu kukuonyesha. Baba yake na Suleimani, mzee Daudi, alilala na mke wa mwanajeshi wake, alafu akamuua na mwanajeshi wake. Kaka zake na Suleimani, kaka yake mmoja anaitwa Amnoni, akalala na dada yake, dada wa baba mmoja, tena kwa kumbaka Tamari. Okay, toka hapo Daudi mwenyewe. Hivi unafikiri Daudi wa mzee Yese? Daudi anajisema kwenye Zaburi ya 51. Anasema mama yangu mimi alinichukua mimba wapi? Hatiani. Kwa hiyo unaweza usielewe hapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16, wakati nabii Samueli amekwenda kwenye nyumba ya mzee Yese kumtawaza Daudi awe mfalme, Biblia inasema Samueli akamwambia Yese, akamwambia niletee hapa watoto wako wote. Akaanza kupitishwa mmoja baada ya mwingine. Maandiko anasema Yese akawapitisha wanawe wote 7. Halafu Samueli akatazama, hakuna hata mmoja. Kila mmoja Mungu anamwambia huyo sie. Samueli akamwambia hayupo mwingine. Biblia hapo mbele imesema akawapitisha wanawe wote 7. Akamwambia hakuna mwingine. Unajua mzee Yese alichokisema? Akasema kuna mdogo wa hawa yuko machungani. Hivi mzee Yese alikuwa ni mzee. Hivi unajua mtoto wa uzeeni wewe? Hivi unajua mtoto wa uzeeni? Hivi unataka kuniambia wa kwanza ambaye angempitisha nani? Si kile kitoto cha uzeeni. Lakini akasema kuna mdogo wa hawa. Yaani sio kuna mtoto wangu mwingine. Kuna mdogo wa hawa yuko machungani. Na maandiko anasema alipotokeza Daudi, wakati Daudi anakuja, Biblia inasema alikuwa mwekundu, mzuri wa uso. Maana yake alikuwa tofauti na wenzake. Alikuwa tofauti na wenzake. Kwa hiyo mzee Yese naye sijui alikuwa nani huyo mwenda wazimu, enda kumuingilia mzee Yese.
Fanyia kitu cheusi, letea mbegu nyingine. Bwana atusaidie sana. Ngoja niwaambie kuhusu kabila la Wachaga. Kabila la Wachaga, nawapa siri. Kabila la Wachaga hapo zamani zamani, bibi atanisaidia, yuko hapa. Kabila la Wachaga zamani, tena nazungumzia maeneo ya Rombo huko, sijui sehemu nyingine, ilikuwa zile familia zilikuwa na laana zake. Tunakwenda pamoja. Sasa ilikuwa binti akiolewa kwenye familia fulani, unajua yule mama mkwe anamwambia, sikiliza binti, ni kweli umeolewa na mwanangu, ila huku mimi mwenyewe nilikolewa nilikuta pana laana hii na hii na hii. Kwa hiyo mwanangu, ili laana isije ikala watoto wote, chepuka, nenda, na anamwonyesha kabisa, kajipendekeze kwenye ukoo fulani upate mbegu pale. Mama, uongo? Uliisikia? Umeona hicho kitu? Anaambia chepuka. Sasa na madingi na yenyewe akashtukia inshu, madingi ya Kichaga. Unajua watoto, kama kuna mtoto mbegu nyingine huwa hawapendani. Sijui kama umeshawahi kuhisi hiki kitu. Kwa hiyo mdingi anaenda naye ananunua nyama analeta pale, hata kama kilo zamani ilikuwa anakata tu lipande tu. Kwa hiyo anamwambia yule mama chemsha ama choma, anaweza kuweka hata moto pale nje akachoma akamaliza, anaikatakata anaweka kwenye chombo, alafu anawaita watoto wake wote, anawaambia kaeni hapo kule. Shida ya mzee anataka agundue yupi sio wa kwangu. Wakina baba oye! Kama kuna baba hapo mwambie usiwe mjinga, fuatilia mambo kwa karibu. Kwa hiyo kinachotokea, yeye anakaa pembeni, yule mzee anawaangalia wale watoto. Sasa wakati wa kila nyama, yule ambaye sio ndugu yao, wale watoto wengine huwa wanamtazama, alafu akila wanamfinya, yani basi tu hawataki ale. Kwa hiyo mdiga anajua okay, huyu hapa kuna uvamizi ulifanyika, nikaachiwa hii mali. Sasa kinachotokea, baba huwa anampenda sana yule kuliko wale wengine. Kama ulizaliwa mtoto wa kambo, wewe ni special. Sijui unanielewa? Kama ulizaliwa hueleweki na baba haeleweki, kaa ukijua wewe ni special katika jina la Yesu. Maana yake ulifosi kuja duniani bila utaratibu. Unajua kuna kuja duniani kwa utaratibu, alafu kuna kufosi, yani kama vile wanakuchelewesha. Kama ulizaliwa premature kabla ya miezi yako, wewe ni shujaa. Maana yake ulifosi, unaona kama wanakuchelewesha fulani, eti mpaka waandae utaratibu, mpaka waandae ndoa, mimi nakuja. Toka huko nenda kwa kina Yese, rudi huko nyuma, unaenda kukumbana na familia moja, Rahabu, yule mwanamke kahaba Rahabu wa Yeriko. Ndo ukoo, ndo hapo. Rudi nyuma, unaenda kukutana na baba lao Yuda mtoto wa Yakobo. Yuda alienda kulala na mke wa mtoto wake. Na mke wa mtoto wake. Yule mke alimdanganya, sijui mtoto wake alifariki, akaambia bwana, subiri huyu mtoto mwingine akikua nitakupa wewe awe mumeo. Akasubiri dogo alipokuwa, akaoa mwingine. Yule dada akaona sasa usimtanie babu. Akaenda kavaa. Zamani kulikuwa kuna mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba sio kama sasa hivi vimini. Kulikuwepo mavazi kabisa, akivaa hata kama ni juba kabisa, kuna kitu anafunga, anaonekana huyu ni kahaba. Mzee sasa alikuwa hana mke na nini, akaona huyu nijichukulie kidogo akanihudumie. Kumbe mkwewe akapata mimba, akaletewa habari, akaambiwa mkwewe ana mimba. Sasa akapata mimba.
Mueni. Yule dada kabla ya kuuawa anasema sikilizeni, yule babu tuliahidiana kwamba akaniletee mbuzi. Kwa hiyo aliacha pete yake kama rehani kwangu. Hebu tambueni hii pete na hii fimbo vya nani? Si mzee Yuda huyu. Yuda akaenda kuambia, mzee kumbe ni wewe bwana, mshenzi kabisa wewe. Sema jamani, basi nimekosa bwana, nisamehe. Hivyo okay, rudi kwa mzee Yakobo mwenyewe. Mzee Yakobo kabla ya Yuda kulikuwa kuna kaka yake na Yuda anaitwa Ruben. Ruben alipokuwa mtu mzima, unajua zamani ilikuwa mfano labda akiolewa labda mama mchungaji hapa, wakati na moa kwao wanampa na kibinti kidogodogo, anaenda nacho kama kijakazi. Sasa akizaa mtoto, yule mtoto sasa kile kibinti ndio kina walea wale watoto. Tunakwenda pamoja. Sasa kile kibinti cha mke mmoja wa mzee Yakobo kikakua. Kwa hiyo Ruben naye kwa sababu alikuwa mkubwa, kwa hiyo kama wakawa kama rika rika, you know. Saa ngapi mahusiano yakaanza kati ya Ruben na mamake mdogo. Akaenda akafyeka mamake mdogo, mtoto analaana huyu, akafyagia mamake mdogo, mzee akajua. Okay, rudi kwa babu yao Ibrahimu. Unaona majanga haya? Rudi kwa babu Ibrahimu. Mnajua kilichotokea yeye na Hajiri, si mnaelewa? Na hilo la kusimuliwa. Kwa hiyo kila familia ina tabia ambayo ni mtego kwake. Mguse jirani yako, mwambie gundua kilichomwangamiza baba yako na mama yako, kwa sababu yawezekana familia yenu mpaka kuwa vile ni tabia aliyokuwa nayo baba yako. Kutokufanikiwa. Kuna mwingine nilifika sehemu, mzee mmoja namuuliza ulikuwa nani? Akasema mimi nilikuwa mkuu wa polisi. Nini kimekufanya hivi? Akasema pombe tu mchungaji. Pombe. Tabia ya ulevi ikamfanya akapoteza kazi. Nimewahi kwenda kwenye familia makaburi yako kama sita mipangano. Huyu kafa na nini? Ukimwi. Huyu ukimwi. Huyu ukimwi. Huyu ukimwi. Huyu ukimwi. Huyu ukimwi. Anayenisimulia ukimwi anasema mchungaji, hata na mimi mwenyewe nameza vidonge. Nikajaribu kudodosa, maana umbea sio kazi. Kulikoni, hebu niambie, maana ili tujue tumuombe Mungu. Sasa kuna limwanamke tu lishenzi shenzi, nikaa nimepita. Umeona? Tabia tu, tabia ikawa mtego. Hebu sema katika jina la Yesu, kila tabia ambayo ni mtego kwenye familia yetu na inanisubiria ili ninase na mie, siku hii ya leo, huo mtego ninakataa kuingia kwenye huo mtego kwa jina la Yesu. Mtego wowote unayenisubiria ili ufupishe maisha yangu siku ya leo, ninakataa kuingia kwenye huo mtego kwa jina la Yesu. Tabia tu. Mwingine mtego wake, kumbe kuna mtu amewekwa tayari, wakala wa giza, the destroyer, amewekwa tayari kwamba wewe nenda kajifanye kuwa rafiki yake, mwisho wa siku mfanyie jambo hili. Geukie jirani yako mwambie be care na marafiki zako, hata kama hajui Kiingereza. Mwambie oya oya, mshtue kabisa, mwambie oya, kuwa makini na rafiki zako.
Mimi rafiki yangu ananipenda. Yaani mimi rafiki yangu haizi kula kitu mpaka na mimi anipe. Yaani rafiki yangu, yani tena kuna majira tunaitana. Yaani huyu wangu, yaani wangu, yaani huyu wakufa na kuzikana. Kumbe adui. Kumbe jini limevaa mwili. Linakulia timing tu. Nasema ataingia tu. Ataingia. Ataingia. Siku moja namsikia mhubiri mmoja anashuhudia, mhubiri mkubwa sana hapa Tanzania, mhubiri mkubwa. Akasema mimi niliwahi kunyweshwa sumu. Nililishwa sumu. Nikakaribishwa soda. Roho Mtakatifu akaniambia ina sumu. Na nikainywa. Nilipokunywa nikakimbia nyumbani haraka. Wakanipeleka, wakaenda kuitoa ile sumu mwilini. Lakini Roho Mtakatifu aliniambia kunywa hii lakini ina sumu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa mbele yangu ambaye sasa ndo ananipa sumu, naye ni askofu mkubwa mwenye makanisa makubwa, anamiliki maredio. Akaniambia kunywa. Kwa nini? Huyo askofu mkubwa ametumwa maalum na baadhi ya viongozi wa serikali amwangamize mwenzake. Huwezi kujua mtego umewekwa na nani. Hivi mtego ukiwekwa sehemu, si ananasa yeyote? Mtu anatega nguruwe na wewe ukapita ile njia, ule mtego wa nguruwe haukufyetukii wewe? Hebu sema katika jina la Yesu, wakala yeyote wa giza anayejifanya ni rafiki yangu, kumbe ni wakala wa giza, amewekwa kama mtego wa maisha yangu ili kuniua, ili kuharibu maisha yangu. Siku hii ya leo natuma malaika wa Bwana mwenye upanga wa umeme akamfyeke na kumsambaratisha kwa jina la Yesu. Hebu kwa muda wa dakika moja fyeka kila wakala wa giza aliyevaa sura ya urafiki na anajifanya ni rafiki yako, msambaratishe sasa. Nasema msambaratishe sasa. Makaseketekepo ropo satakapa lerabakamasaya lorabakabarabashia repekabarabasatoroboshia repekabarabasatoroboshia rimamamamakosekapa lorabakatorobosakapa repekatorobosakapa makabarabasekepa makatorabasaka. Nasema msambaratishe kila rafiki, kumbe ni adui. Amevaa sura ya uadui, amevaa sura ya urafiki, lakini ndani kumbe ni jini kamili, ndani kumbe ni pepo kamili, lakini nimevaa sura ya undugu, nimevaa sura ya urafiki. Nasema msambaratishe, nasema msambaratishe. Yeye anayesubiri achukue maisha yako, anasubiri achukue familia yako, akuharibie maisha, iwe ni kazini, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye ndoa yako. Nasema msambaratishe katika jina la Yesu. Amen. Unisikie, siku moja nikaitwa kwenye familia moja. Ile familia ilikuwa na watoto mapacha, kwa hiyo walikuwa na matatizo. Kwa hiyo nilipoomba nao, ghafla vile vitoto vikatapika nyama mbichi. Yaani huyu katapika nyama mbichi na huyu katapika nyama mbichi. Alafu lile tatizo likaondoka. Walikuwa nasikia maumivu ya shingo, likaondoka. Lilipoondoka lile tatizo, mimi pale nikajiongeza, nikawaambia nataka niiweke hii nyumba wakfu.
Kwa hiyo mchungaji unafanya nini? Nikamwambia nitaomba maombi ya kujenga madhabahu hapa. Kwa hiyo naiweka wakfu. Kwa hiyo nikaiweka wakfu, nikafunga milango yote ya wachawi na washirikina kuingia na kufanya kazi kwenye ile nyumba. Kwa hiyo nikaondoka. Nilipoondoka nimefika nyumbani, nimekaa tu dakika tatu nyingi, yule mama wa ile nyumba akapiga simu. Hasia, baba mchungaji, baba mchungaji, sasa inakuwaje hapo umekuja umeomba, sasa umeondoka tu. Binti wa kazi yuko hapa sebleni na yeye anaondoka, kabeba begi lake, ametoka chumbani anaondoka. Nikamwambia mwache aende, lakini baadaye nikasema subiri nije, subiri, kwa sababu angeondoka yule mama asingenielewa. Kumbuka kupata binti wa kazi, na yule binti alikuwa ni mwaminifu. Ile nyumba anaimudu mzee, anafanya usafi, yani wakienda kazini wakirudi, nyumba nyeupe, chakula kimepikwa, nguo zimefuliwa, yani anaimudu ile nyumba, kila kitu wao. Kumbe yawezekana kiondoka wasaidizi wanakuja. Kwa hiyo kilichotokea, nilipofika haraka haraka nikamwambia binti, kabla hujaondoka, kuondoka utaondoka. Yule mama akasema tena anadai ya pesa yake, kuna pesa anadai, nimemwambia asubirie mshahara wake wa mwezi huu, hataki. Nikamwambia binti, wewe ni mchawi, na usiposema leo. Akasema mchungaji, ni kweli mimi ni mchawi. Nikamwambia kwa nini unataka kuondoka? Akasema ulipoomba mazingira ya hapa yamechafuka, siwezi tena kufanya kazi. Yule mama alikuwa chibonge huyo, na nyumba ina AC. Kwa hiyo AC napuliza, akamwambia hebu wacheni na feni, na kuna nyumba ina AC, amini baridi ya kutosha tu, lakini jasho limemtoka. Akamuuliza, dada, umesema we mchawi na unalala na watoto wangu, uchawi umeanza lini? Akasema toka nimekuja mimi ni mchawi, na bibi anakujaga usiku kunipitia, tunaenda kazini. Dada, hapa hapa nyumbani kwangu. Oh. Nyumbani kwangu hapa hapa. Akamwambia eh. Akamwambia dada, tunguli zako naweka wapi? Chumbani kwetu. Akamwambia dada, kwenye chumba cha watoto wangu. Akamwambia eh. Akamwambia yule mama, umesikia? Alimwambia kwenye kabati, kwenye kabati, kwenye nguo za watoto. Ha. Sasa jaribu kufikiri, unaweza ukamtafuta mchawi mbali. Mguse jirani yako, mwambie kuwa makini hata na mabinti wa kazi. Kuwa makini na ndugu, ndugu kabisa, ndugu. Takupa ushuhuda, ndugu. Si umesikia Jacob anatoa ushuhuda? Ndugu yake wa kuzaliwa tumbo moja anapiga simu polisi, anasema mweke ndani huyo asitoke. Hadi Jacob ananiambia yeye ndio amehakikisha ndugu wengine amewasomesha, hata huyu aliyemsimulia huyu dada amemsomesha. Tunamwona huyo dada anamwambia sasa hivi unitishi, umeshanipa ni elimu, sasa hivi unibabaishi. Yaani umenipa elimu lakini unibabaishi. Hebu sema katika jina la Yesu, adui yeyote mwenye sura ya undugu, mwenye sura ya urafiki, mwenye sura yeyote, mwenye sura ya mtumishi wa Mungu, lakini ametumwa ili kuangamiza maisha yangu, siku ya leo ninakusambaratisha. Yeyuka sasa kama nta kwenye moto, katika jina la Yesu.
Kwa hiyo yule binti ndio nikamruhusu, nikamwambia tembea na kijiji, tembea. Huwa nawaonea vijana huruma sana ambao hawajaoa. Baba, kuna majini watu siku hizi. Tena usihadaike na urembo. Kuna mwingine, mimi taoa kanisani, taoa kanisani muimba kwaya. Profesa Uzoma wa Nigeria ambaye sasa ni mtumishi wa Mungu, kwenye kitabu chake kimoja kina title Mkuu wa Wachawi Aokoka, anasema alikuwa ni mchawi mkubwa sana Afrika. Anasema pamoja na ule uchawi mkubwa Afrika, aliwahi kuchunga kanisa la Kipentekoste miaka 8. Piga mahesabu, unachungwa na pasta mchawi miaka mingapi? 8 anachunga kanisa, sio la Kiluteri, sio Roma, la Kipentekoste. Maana yake na ananena kabisa kwa lugha raba baba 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 raba baba, kumbe mchawi, mwanga, mlogi. Bwana Yesu asifiwe. Pasta watu wanaandika amna amna amna, wewe unasikia tu amen, kumbe amna amna. Kwa sababu hawezi kukubali kwamba Bwana Yesu asifiwe amen, kwamba siku za nyuma siku kulikuwa mtumishi mmoja alikuwa anasema kwa jina la Yesu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa mwanamke, nakumbuka, kwa jina la Yesu. Hawezi kutaja kwa jina la Yesu. Lazima uwe makini. Kumbe ni mtego yule pasa, kwa sababu kwanza unampelekea siri zako na nini, kumbe mwanga. Kwa hiyo anajua siri zako zote, kwa hiyo anajua mtego, anajua huyu nyota yake inang'aa sana, huyu yuko hivi na hivi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote. Ni mtego ambao unasubiria wakati wote kukunasa. Leo ninakataa kwa jina la Yesu. Msema ninakataa kunasa kwenye mtego wowote wa kishetani katika jina la Yesu. Sina mfano mzuri sana, lakini acha nikwambie, unaweza ukajikuta maisha yako hayaende vizuri, kumbe mitego. Sikia, usiende tu kama ng'ombe, uwe unaenda mbele unarudi nyuma. Yani angalia, yani mwambie jirani yako usiangalie mbele tu. Kuna wakati naenda mbele na hukufanya hivi. Kuna nyoka mmoja anakimbia, sijui nyoka aina gani yule, anakuwa kama na mistari ya njano, anakimbia hata mbele, unamwona huku kichwa anakigeuza nyuma hivi. Angalia, na kila unapokutana na tatizo angalia historia. Kila unapokutana na tatizo, kuna usemi huwa nasema hivi, kijana mwenye hekima atatafuta kile kilichomwangamiza baba yake na mama yake ili akiangamize, kisije kikamwangamiza na yeye. Narudia, unaweza kusikia vizuri. Sasa nisikilize vizuri tena, kirekodi kabisa. Kijana yeyote mwenye hekima atatafuta kile kilichomwangamiza baba yake na mama yake kisije kikamwangamiza na yeye. Yaani maana yake atakitafuta alafu akiangamize. Kwa nini? Kama ulikuta baba yako ni mlevi, usipuuzie. Mimi nimeokoka. Ukifanya mchezo kuna siku utarudi kwenye wanzu. Hivi unafikiri hao waliorudi nyuma wamependa? Na kuuliza wamependa? Siku moja hapa mtaani kijana mmoja akaingia hapa akalia. Nikamuuliza nini?
Yaani mimi mchungaji unaniona mimi. Alafu sasa hiyo yuko booster. Mimi mchungaji, mimi hapa unaniona. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Yaani anasemaje? Acha mimi hapa ni mtoto wa mchungaji. Yaani kwa nimeokoka kabisa, naimba kwaya, yaani ni mwema kabisa. Mimi nimekuja huku. Ehe. Sasa nimekuwa mlevi, yaani mimi sijui ikoje. Usimcheke. Hakupenda. Anajaribu kwenda. Zile kamba zimemfunga zinamrudisha nyuma. Hebu sema katika jina la Yesu, kila minyororo ya ukoo, kila minyororo ya familia iliyonifunga siku ya leo, katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, minyororo yote ya ukoo iliyofunga fahamu zangu, iliyofunga mikono yangu, iliyofunga miguu yangu na inanirudisha nyuma, siku ya leo ikatike, ikatike, ikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nisomee katika kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya 40, makaseketekepo losakatoroboshika ropo satarabakosi losaterabakoriabanosi. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wangu. Sura ya 40 mstari wa 3. Sikia mstari wa 4, mstari wa 4. Mako setarabashi.
Na sasa tazama, nakufungulia leo minyororo hii
Na sasa tazama, na kufungulia leo minyororo hii iliyo mikononi mwako, kama ukiona ni vyema kwenda Babeli pamoja nami, haya njoo nami nitakutukuza.
iliyo mikononi mwako, kama ukiona ni vyema kwenda Babeli pamoja nami, haya njoo, nami
Aha, nitakutunza sana.
nitakutunza sana.
Ehe,
Lakini kama ukiona ni vibaya kwenda Babeli pamoja nami, basi acha.
kama ukiona ni vibaya kwenda Babeli pamoja nami, basi acha.
Tazama, nchi yote i mbele yako, palipo pema machoni pako na pa kukufaa.
Tazama, nchi yote hii mbele yako, palipo pema ni machoni pako na pakukufaa, nenda ukae humo. Haleluya! Hebu sema katika jina la Yesu, kila minyororo inayonizuilia nisikae palipo pema, siku ya leo ninaikata, ninaikata. Ewe minyororo ya giza, ewe minyororo ya kichawi, ewe minyororo ya ukoo unanivuta nyuma ili nisiende mbele, ili nisiende mafanikio, katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa muda wa dakika 2, kata kila minyororo iliyokufunga. Nasema kata, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo ya familia, kata hiyo minyororo. Mako setorobosaka. Nasema shindana na hiyo minyororo, shindana na hiyo minyororo ya umasikini, shindana na hiyo minyororo ya ufukara. Unafanya biashara sana, lakini huoni faida. Unafanya kazi, wenzako wanapata promotion, wewe unakuwa pale pale. Nasema kata hiyo minyororo. Unakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, hujui nini cha kufanya. Kata makoserabasaka, makoserabasaka, lusatorabakoria, roposata, repekapa, shinto masea, lusakorabasaka, katika jina la Yesu. Unisikie. Siku moja nikawa nimekwenda, ilikuwa ni makaburini, tumekwenda kuzika jirani yetu mmoja kafariki, kwa hiyo tumekwenda kuzika. Kwenye yale makaburi kuna mibuyu mingi, baadhi ya mibuyu ilikuwa kama mitatu minne, lakini sielewi, Roho Mtakatifu akanisema ndani yangu, tazama huo mbuyu ulioko mbele yako.
Nilipoutazama kwa makini, kila sehemu umegongomelewa misumari, sehemu ingine umegongomelewa vipande vya nondo, sehemu ingine umegongomelewa miti. Akaniambia endelea kutazama, panda mpaka kule juu, kila sehemu. Unajua, nikamuuliza jirani yangu, aha, hii misumari jamani na nini, tatizo lake nini? Akaniambia huwa wanaitumia kupandia. Nikasema sasa huu msumari wa nchi tatu mtu anaukanyagaje? Ndio baadaye akatokeza mzee mmoja, mzee shosti sana, shostika you know. Akaniambia sikiliza, hii misumari wewe unaiona ni misumari, hawa ni watu. Hawa ni watu. Linachukuliwa karatasi, linaandikwa jina la mtu, linatumbukizwa kwenye kombe. Akaniambia kombe. Kombe ni nini? Kabidi darasa sasa. Akaniambia baba mchungaji bwana, leo umezidi, wewe jua tu kombe basi, pita hivi. Okay. Akaniambia linagongomelewa na msumari, kwamba hii nafsi ya huyu mtu ninaifungia hapa, chochote atakachokifanya hakitaendelea hapa. Kwa hiyo anagongemelea msumari. Wanasema nafsi yake ipo kwenye huu mbuyu, haipo eneo lingine, hapa. Nakumbuka nafsi imebeba akili, imebeba hiari, imebeba hisia, imebeba matamanio yako. Ndio yule mtu unaishi unashangaa kuchanganyikiwa. Yaani kuchanganyikiwa nako kuzungumzia sio yule kichaa kabisa. Yaani una akili ya kuendea chooni tu na kula, akili ya kufanya kazi nehi. Wahindi wanasema ukipata hela hujui biashara ya kufanya, huoni. Pale kwenye nyumba yako mtu anakuja anasema hivi, mama fulani, naomba ili eneo la hapa nyumbani kwako kwa hapa mbele nifanye biashara ya kuuza ubuyu ama mandazi. Anauza pale, anajenga nyumba kwa biashara anayofanya mbele ya nyumba yako. Wewe huoni. Ukipata pesa, yani wazo la kwanza linalokujia Kariakoo. Kariakoo. Umeshanunua kiatu 30,000, gauni la 50,000 na nini? Ndio sasa acha. Se, hii si mtaji kabisa hii. Yaani hii hela ningezungusha hivi, ningezungusha. Mungu ni mwaminifu. Asia, okay mwanangu, bora umefunguka funguka. Basi ulichokisema nakupa. Anakupa tena 200,000 nyingine. Unasikia simu mkwara. Nini? Mama akavunjika mguu. Sasa kwa nini asivunjike wakati hauna hela? Ushawahi kufikiri? Kwa nini asubirie siku hiyo umepata mchongo na yeye ndo avunjike mguu? Inatakiwa shilingi ngapi? Matibabu tumeelewana. Mama kutibiwa ni 1,000,000. Sasa kila mtu atakiwa achangie 200,000. Na ndo unayo sasa. Na unaona nisipoituma nitaonekana mwanga. Mimi ndo nimemloga. Unatuma. Kumbe nafsi yako ipo makaburini, kwenye miti. Kapa, sata, ripa. Kuna kitu. Yes, nataka upandishe jazba. Hebu sema katika jina la Yesu, mahali popote nafsi yangu ilikogongomelewa kwenye mti wowote, Kwenye pori lolote, mkoa wowote, wakati huu ninaamuru, wakati huu ninaamuru hilo fundo liharibiwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Simama pale ulipo, amuru nafsi yako mahali popote ilikofungiwa, ikagongomelewa misumari, ikagongomelewa nondo kwenye miti, amuru itoke huko sasa, amuru itoke huko sasa, amuru itoke huko sasa. Mako sekapa lera bashito ripa kama sakarabo lora bakoterobo, shindana shindana, itoe nafsi yako huko. Nasema itoe nafsi yako huko. Shuta kapaka ropo katakapa, nafsi yangu mahali popote ilikofungiwa, eneo lolote, iwe kwenye mti wowote, wakachukua msumari wakaandika jina langu, wakafunga au fundo kwenye kitambaa cheusi, wakaandika jina langu, wakasema sitafanikiwa, wakasema sitaendelea mbele, wakasema sitatajirika, wakasema nitaishi umri mdogo. Siku hii ya leo natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu iende kwenye huo mti, iende kwenye haya mapango, iende eneo lolote ilikofungiwa nafsi yangu. Mako setarabasaka, damu ya Yesu ikaharibu hayo mafundo ya uchawi, ikaharibu kapa robabababasaka lerebesa toroboshia, lerebesa toroboshia. Ninaamuru sasa nafsi yangu itoke kifungoni, nafsi yangu itoke kwenye huo mti, nafsi yangu itoke kwenye kila eneo ambako imefungiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shatarabakosi rapakatoroboshika, katika jina la Yesu imekuwa. Nasema katika jina la Yesu imekuwa. Amen. Unisikie, si hilo tu, leo ni siku ya kulipa kisasi. Nasema leo ni siku ya kulipa kisasi. Leo ni siku ya maachilio. Utoke kwenye hiyo mitego iliyokukamatia kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasema, Pastor Prosper leo mbona wa moto hivi? Nimechoka. Nimechoka maisha haya. Unajua kuna wakati lazima ukukuruke. Mimi utotoni nilikuwa na tabia ya kuua paka. Yaani paka walikuwa adui zangu. Na tatizo lilikuwa dogo tu. Siku moja mama yangu ameniachia samaki, walikuwa samaki 6, wale wakubwa, kwa ajili ya kitoweo cha jioni. Lipaka la pale nyumbani, nimeenda kucheza mpira narudi hivi, nakuta kipande kidogo tu cha samaki. Sijui aliwaita na wenzake, I don't know. Lakini nachojua samaki wote wameisha. Nitamwambiaje mama? Na aliniambia walinde. Nafika sehemu namkuta amelala yuko. Kwa hiyo nikamchukua vizuri, piga rungu la kichwa. Toka siku ya adui zangu akawa paka. Mdogo na miaka sijui 6 sijui 7. Siku moja nikampata paka mmoja. Akakimbilia ndani. Kukimbilia ndani, nikasema huku tunamalizana. Kwa hiyo nikafunga mlango. Wa! We! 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 Badala paka atafute pa kutokea, mimi nilitafuta pa kutokea. Nikasema si hawa nne wauaga na wapiga marungu na waua. Siku hiyo paka alikuwa anaruka kumfuza usoni tu. Nilitafuta pa kutokea. Maana aliona hapa nikizembea hapa watanisalia sala ya mwisho. Sasa mguse jirani yako mwambie zembea uone. Watakusalia, nakwambia. Watafunga viturubai vyao. Wapendwa, unawasikia tu atuimbe nyimbo ya tenzi namba 10. Usinipite Mwokozi. Wakati wanaaga tuimbe nyimbo ya tenzi parapanda Italia parapanda. Mimi hawataniimbia mpaka nifikishe miaka 120. Ala, Mgeukie jirani yako mwambie usifanye mchezo, watakuimbia vijinyimbo. Wengine sauti mbaya, Mungu wangu, unakuta sauti inakwaruza kama ya mdogo wangu Chris. Ukifanya mchezo watakuimbia. Tunakwenda pamoja. Mgeukie jirani yako mwambie kukuruka. Vimba. Miaka ya nyuma niko shuleni, nilikuwa sekondari, tunasimamia usafi. Ghafla chura kashuka. Chura alikuwa yuko pale. Chura namuona, alikuwepo, namuona. Kunguru akatokezea. Walipotokezea wanakuwa wanaenda wanataka wambebe yule chura. Ndio sikio nikasema, huyu chura, kwa sababu na mkoa wenyewe ilikuwa Tanga na mimi nimetoka mkoa wa Singida. Nasikiaga tu habari. Haraka basi wewe. Usijivute kama mnyoo, nipe maiki. Huwa nasikia kwamba huku Tanga bwana mambo yao sio. Nikamwona chura anafanya nini? Anavimba. Anavimba alafu anatoa sauti fulani, anavimba. Kunguru aliondoka. Usiposikiliza kwenye hii dunia, nataka nirudie tena hili neno, utapata ulichokipigania, hutapata unachokitaka. Kile ulicho fight ndicho utakachokipata. Lakini ukisema usubirie kile unachokitaka, elo, utakaa mpaka kifo chako, hutakipata. Pambana, ni wakati wa kuinuka na kupambana, ni wakati wa kuinuka na kushindana. Sasa unisikie vizuri, kuna watu wameibiwa nyota zao. Waswahili huko Uswahilini wanasema nyota, lakini sisi kiroho tunasema kibali. Kila mtu Mungu amemwekea roho fulani ama nguvu fulani ambayo inakaa kwenye paji la uso wake. Ile nguvu ndiyo ambayo inaamua ama inafungua malango ya baraka kwenye maisha yake. Ndiyo maana unaweza kuona, unaweza ukawa unafanya biashara, labda unauza nyanya kwa mfano. Mtu anaweza kuja anaziangalia zile nyanya, anasema nyanya shilingi ngapi? Shilingi so 500. Unajua anachokifanya kabla ya kununua, anakuangalia usoni. Unaweza ushangaa na kuangalia usoni, alafu asema haya, mteja njoo nitakupunguzia. Sasa nitarudi baadaye. Nyanya kweli amezipenda, ila hukupata kibali machoni pake. Akikutazama anakuona kama mwanga. Hebu sema katika jina la Yesu, ile sura ya mauti niliyovalishwa ambayo inanikosesha kibali, ninaivua sasa kwa jina la Yesu. Ile sura ya mauti niliyovalishwa ambayo inanifanya nisiwe na ndoa njema, nisiwe na kazi, nisiwe na biashara njema, siku ya leo ninaivua kwa jina la Yesu. Ninaamuru kibali cha Mungu aliye hai kikae juu ya paji la uso wangu katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza, na wachawi huwa wanajua, akikutazama usoni anaelewa. Tena kipindi hiki cha uchaguzi, mama, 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 kipindi hiki wagombea wote wanachopambana sasa hivi kupata kibali, sijui unanielewa, na wanakinunua kwa taarifa yako. Alikuja mama mmoja, wameachana na mumewe miaka 4. Wakati tunamwombea hii wa baba kurukaruka hii, baba ameenda ameonjaonja sehemu kule, anajua yeye mwenyewe Yule kahaba akampa nyama, akamwambia mpelekee mkeo nyama ya kuchoma. Baba naye alivyo akamletea mke wake. Ah, bwana nimetoka huko night club, nyama hiyo. Mke akala. Mke kula kosa. Mafarakano yakaanza, wakaachana. Siku hiyo tunamwombea tukiwa na mke wangu, tunamwombea yule mama. Hey! Yule mama ni kama umeenda kwenye pale chooni, kwenye hivi vyoo vya baa, alafu ukaweka pua yako pale kwenye tundu, ndivyo yule mama anavonuka. Yale mapepo wakati anamtoka, anatoka harufu. Ile harufu ikamwisha. Ilipomwisha maana yake mapepo yameshafanya nini? Yameshaondoka. Huku wakati wameachana, yule kahaba ndio kaolewa, katawala nyumba, nyumba kubwa tu ina geti, kila kitu, mambo safi, kafunguliwa duka Kariakoo, mambo safi, kila kitu, yani peupe, yani huyu dada anahangaika. Unajua kilichotokea? Tukakaa wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya tatu, Mister anampigia simu. Walikuwa hawasiliani. Mister anampigia simu. Anambia uko wapi? Akamwambia niko sehemu. Akamwambia njoo kwanza tukaangalia watoto. Akaniandikia message. Baba mchungaji, huwezi kuamini, sijui ni mchawi. Hapa hapa sasa hivi tunavyoongea tuko sehemu fulani tunaenda kuangalia watoto. Hey! Walipokuwa wakirudi wakapita eneo moja, eneo la nyumba za kifahari. Silisemi jina kapuni, umbea staki. Walipofika kuna nyumba ya ghorofa nzuri, akamwambia mama, sasa kule mwenzako nimeshazaa naye, tumwachie, maana sijui ilikuwa ni uchawi, sijui nini, mke wangu naomba nisamee. Hii hapa ndio nyumba yako, hii hapa, na watoto wakija watafikia hapa, na mimi nitakuwa nalala hapa. Tunakwenda sawa? Unashangaa mafarakano, usilalamike wewe dili. Sasa unisikie vizuri, huwa wanachukuaje kibali cha mtu? Kupitia zawadi. Zawadi hasa wamama mpo? Shosti, lile gauni lako zuri, naomba uniazime. Akwambia wala sikuazimi, lile mimi nakupa shosti, lile mimi nakupa. Ama shosti wa shostika anakuletea kitenge waxi from Nigeria, from Congo. Kama hiki kitenge kimetoka Ufaransa, na kweli ukienda kuulizia bei yake unaambiwa 120,000. Basi huyu si ndio rafiki sasa? Yaani huyu ndio rafiki, yani kuliko hata ndugu yangu. Kumbe kuna kitu analenga. Ndio jirani yako mwambie apenda zawadi sana, apenda zawadi, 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 you know. Penda sana. Sisemi kila mtu ukaanza kukataa zawadi za watu. Ile nakwambia njia ambayo huwa inatumika. Kwa sababu Biblia inasema zawadi humpatia mtu nafasi. Malaya akitaka kumpata mwanamke, hata kama yule mwanamke alikuwa mgumu kaa jiwe, ili alainike, zawadi. Zawadi. Sasa vipi tena baby, mbona watu hujanipigia simu? Unaona ili umkatae. Sina vocha. Tumia laki. Washangaa, vocha tu laki. Vocha tu ya laki. Baby, afu nahisi ujala. Tumia 1,000,000. Ndio hiyo ni ya mchana tu, baadaye nitakutumia nyingine. Kuna mchongo nafuatilia. Moyo ushavunjwa vunjwa.
Unaambia Yesu nisubiri hapa, baadaye nitakuja nitubu uingie tena. Kudadeki. We mtu ya msosi. Wengi wameumizwa hapo. Na ngoja nikwambie, wanaume wengi siku hizi huwa hatembei na mwanamke eti kwa sababu anapenda. Ni wanaume mingi ishaharibika. Imeharibika, yani sizungumzie ushirikina. Kule nguvu za nanili nehi mingi. Kwa hiyo inacholenga sasa hivi unakuta nimeenda kwa mganga, mganga amemwambia huu utajiri wako ili uendelee kudumu, hakikisha kila siku lala na mwanamke. Kwa hiyo unapolala na mwanamke ndo utajiri wako unazidi kuongezeka. Sio unaona napendwa kweli? Yani shosti unaenda usimu, yani shosti, yani sikwambie kitu. Yesu namuona yule baba yule mwenye kipara. Yani ni mbaya lakini mimi naangalia tu hela zake. Sikiliza, zitakuua. Mwenzake anamwambia shosti. Baba mwenyewe naye sura ngumu naye. Yani yule baba, yani kama muuaji. Sasa pote la ambaye kama muuaji. Mimi hizi hela siziachi, zitakuua. Fanya mchezo uone. Yule baba mimi ndo kila kitu, ndo ananipangishia nyumba, yani mimi ndo ameniweka mjini. Haya, wewe sio amekuweka mjini, wewe ni mbuzi wa kufyonza kile kibali ndani yako. Hakuna kitu kimechukua nyota za watu kama zinaa. Wachawi wengi wanazitumia kupitia zinaa. Wanaume mpo, endelea kuchovya chovya baba, endeleeni. Siku hizi wanajua uchawi kukuwekea kwenye chakula. Saa ingine unajitiaga mlokole, mimi nimefunga. Okay. Anakuwekea kule panakotoka. Laza tamtamu kule anaweka dawa. Ukiingia ukitoka sio wewe. Kila kitu kimevurugika. Yaani unashangaa kila kitu kina collapse, kinaishia pale. Nini unaniangalia macho makubwa hivyo ya kiakia? Chovya. Chovya kijana wangu. Chovya tu. Endelea. Kila kitu utaacha hapo. Miaka yako utaacha. Kazi zako utaacha. Kwa sababu wengine sio watu. Wengine majini. Wamevaa tu sura. Amevaa tu mwili wa kibinadamu, lakini ni jini kamili. Anaambiwa hakikisha nenda kaharibu duniani nafsi 500. Unaweza kusema mchungaji wewe naye unaswaga. Hey. Hey. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Binti mmoja akanijia, kadogo, kana miaka 16 inaenda 17. Baba, lakini ukikatazama ni binti binti kweli, you know? Ni binti. Sijui unanielewa, lakini ukimtazama ni binti kweli kweli, ni binti. Mama yake alimzaa kweli. Unajua kuna watu mama zao kweli wamezaa. Kazaliwa hasa. Yule binti tukaanza kumwombea. Ilikuwa ni siku ya kuoshwa miguu. Ilikuwa ni siku ya kuoshwa miguu nakumbuka. Kipindi kile kwenye ile madhabahu ambaye tulikuwepo kanisa lingine, yalikuwepo maua, tumepanga maua, haya maua kabisa, yale maua halisi tumeyapanga madhabahuni. Kwa hiyo naoshea miguu, niko pale. Kwa hiyo anapanda moja moja, namoshea mguu pale. Alipofika huyu binti, kibinti, wakati nakiosha miguu kikarushwa kule. Sasa kwa haraka haraka unajua ni mapepo, si unanielewa? Roho Mtakatifu akaniambia sio mapepo. Sasa sio mapepo ni nini?
Mbona vurugu? Wamekuja mianaume karibu mianaume 6 kukamata, hamna. Tulipomaliza pale, sikukiombea siku hiyo. Kesho yake nikakiambia njoo kesho. Kwa hiyo kikaja na mwenyeji wake. Kilipofika nikaanza kukihoji. Unajua kinachosema? Kikanieleza baadhi ya mambo. Nikakiambia wewe ni mchawi. Kikaniambia mimi sio mchawi, mimi ni mtaalamu. Nikakiambia kwa hiyo mchawi? Ananiambia mchungaji, mchawi ni mdogo sana. Mimi kwenye uchawi nimepita, mimi ni mtaalamu. Yani maana yake ni expert. Yani sijui. Yani kama mnaleta wataalamu kutoka nje. Yani unajua, yani maana yake kwa lugha nyingine yeye ni mkufunzi. Ehe. Okay. Nikakiambia itoshe tu kusema mchawi. Aza hapana mchungaji, mchawi unanizalilisha, mimi sio mchawi. Mimi ni mtaalamu, yani mimi niko juu. Nikakiambia nipe story. Akaniambia mimi unavyoniona mimi ni joka. Ni lile joka jeusi. Huwa nikija kanisani naacha gamba langu pale kwenye ule mti. Kulikuwa kuna mti sehemu jirani kama mita 100 pale kwenye ule mti ndio naingia kanisani. Anasema leo nilijisahau nikaingia hivyo hivyo nikiwa kamili joka. Nikamwambia ehe, mission yako ilikuwa nini wewe? Akaniambia sasa ikawaje? Akaniambia wakati nimekaa pale kuoshwa miguu ili nipambane na wewe, wakati umenishika miguu yangu, hukushika miguu, ulishika mkia. Na mimi nikuone. Ulishika mkia wakati unaniosha, magamba yale akapasuka kama moto yakatoka. Akaniambia mchungaji, kwani hujagundua kitu? Nikamwambia sijagundua. Akaniambia angalia maua yako, maua yote yamesinyaa. Akaniambia yale maua yaliungua kwa ule moto uliokuwa umetoka. Maua hivi, maua yalikuwa mabichi yamechanua hivi, maua yote yamesinyaa, mengine yanaelekea kukauka. Nikakiambia haya, niambie mission yako ni nini? Akaniambia kwanza acha mission, hapa kwenye huu mtaa tuko watoto 52 ambao tunafanya hiyo kazi. Ehe. Sasa yule binti alikuwa hakai na wazazi wake, anakaa na mlezi ambaye huyo mlezi alipewa kwenye nyumba ya watoto yatima ili akae naye. Sasa unajua kuna wafadhili ambao wana invest kwa yule binti. Kwa hiyo hata kama ni wewe umeambiwa umchukue umlee, afu kuna wafadhili wanaleta mshiko, utakataa? Utakataa? Maana mshiko wa wazungu sio mchezo ujue. Kwa hiyo sasa yule mlezi wake anashangaa, anambia fulani, we muongo. Anambia mama, ni kweli. Akasema na misheni yangu mimi nimetumwa niue vijana ambao hawajaoa, vijana 350. Kilisi baba upo? Vijana wangapi? 350 ambao hawajaoa. Anambia aha, umefikisha wangapi? 52. Yule mlezi wake anamwambia dada muongo, saa ngapi unaendaga? Kwa sababu yule binti hatoki nyumbani, hata likizo yote yuko nyumbani au labda kanisani, nyumbani. Akitoka nyumbani ni shuleni, shuleni boarding. Akamwambia, akacheka yule binti kwa dharau, akamwambia mlezi wake, akamwambia mama, mchana huwa anafanyeje? Akamwambia dada, we mchana ukila si huwa unalala tu, tena unalala mpaka saa 11, saa 12.